Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mimi yangu yatakuwa mafupi sana kwa ajili mbele yangu kunao mashekhe zetu na wakubwa zetu, mkubwa wangu Said Jaafar Sadiq na ami yangu Said Muhdhar Jamalil Layl, na nimeambiwa nigusie Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, Uganda. Al-Imam Qutb al-Irshad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, katika kugawanya auliya na ahlullah kazi zao, kila mmoja adhihiri kwa jambo lake. Kuna mwingine atadhihiri kwa ilmu, kuna mwingine atadhihiri kwa da'wa, kuna mwingine atadhihiri kwa khumuli. Kuna mtu kudhihiri kwa khumuli, atadhihiri namna gani? Soma. Kila mmoja anadhihiri kwa namna yake, na kila mtu atakayedhihiri kwa jambo sio kwa lingine hana, la lingine liko, lakini lile ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia akadhihiri nao. Katika taia yake Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, babu yake huyu, asema wa minhum rijalun dhahiruna bi amrihi liirshadi hadha al-khalqi nahja at-tariqati lahum himmatun fi da'wati al-khalqi jumlatan ila Allahi bilutfin wa rahmati fahum hujjatun lilmu'minina birabbihim wa fihim limurtadi alhuda khairu qudwatin, mpaka mwisho wa kasida zake. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewadhihirisha kwa da'wa, na katika mmoja alodhihirishwa kwa da'wa ni Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Na da'wa kama hii haikudhihiri Hadhramuti na Hijazi peke yake, bali ilifika mpaka huku kwetu Afrika Mashariki na ikafika kwenye nchi ambayo kwamba yajulikana Uganda. Al-Habib Ahmad Mashhur hana alaka yoyote na Uganda, lakini ni sunna ya mababu zake kugura, kuhama tangu babu yao mkubwa Sayyiduna Muhammad, ambaye kwamba yeye alihama kutoka Makka akenda Madina, akazikwa Madina. Al-Imam Ali alizikwa Najaf. Al-Imam Hussein mwili wake uko Karbala, kichwa chake kiko Misri. Hijra kama hii, Ali Zain al-Abidin alizikwa Madina, Muhammad al-Baqir Madina, Jaafar as-Sadiq Madina, Ali al-Uraili alitoka nje ya Madina akazikwa Uraili. Muhammad an-Naqib huyu alizikwa Basra, Iraq. Isa Rumi alizikwa Iraq, tayari wanaanza kutoka. Al-Muhajir ila Allah akazikwa Al-Husayisa iliyoko Hadhramut. Mtoto wake Ubaidillah akazikwa Sumal, watembea ni kazi yao kugura. Alwi al-Mubtakar akazikwa Sumal. Muhammad Jamaluddin akazikwa Baitu Jubair. Alwi akazikwa Baitu Jubair. Ikenda silsila ya kuwa wagura mpaka wakaja Hadhramut na wakawa ni watu wa Tarim. Na japokuwa kuna wengine walitoka kama Muhammad Sahib Mirbat, Ali Khali Gasam amezikwa Tarim, Muhammad Sahib Mirbat alizikwa Mirbat, yajulikana. Kisha ikaja watoto wake Alwi na Ali wakazika Tarim, Faqihul Muqaddam. Ikawa kuhama ni sunna kwao. Al-Habib Ahmad akahama kutoka alipozaliwa Gaidun na kutembea, na alianza kutembea tangu ni mtoto mdogo na ami yake Al-Habib Alwi bin Tahir, wakenda Indonesia, na Al-Habib Ahmad ana miaka 16 na akapata faida nyingi Indonesia. Kisha akaguria Afrika Mashariki, akaja Afrika Mashariki, na katika mji aliokusudia ilikuwa ni wapi? Kampala.
Akakaa sana Kampala mwaka 1375. Akakaa pale kwa muda takriban miaka 8, yeye yuko Kampala, yuwafanya kazi. Azungumza nao vipi? Awasiliana nao vipi? Awasiliana nao bilughatil qulub. Kuna lugha yaitwa lughatul qulub. Lughatul qulub taathiri yake ni kubwa kuliko lughatul lisan. Leo Al-Habib Ahmad amekusanya makabila yote kwa lugha gani? Lughatul qulub. Ukikaa na yeye tu wavutika na yeye. Al-Habib Ahmad akafanya kazi kubwa alipokuwa Uganda, sawa katika mji mkuu Kampala, na akawa na markazi yake na msikiti wake ambao kwamba alikuwa akiswalisha na akitoa durusi, msikiti wa Nakasero. Na mpaka sasa msikiti kama huu uko, japokuwa umechukuliwa, lakini akafanya kazi kubwa, akawa na usaidizi kutoka kwenye mashehe wa kutoka Uganda, akiweko Sheikh Suaib Simakula, Sheikh Muhammad Uganda, Sheikh Ali, mpaka kina Haji Khamisi, mpaka wafalme wa Uganda walikuwa wakishirikiana na Al-Habib Ahmad, akiweko Al-Amir Badri bin Nuh, alikuwa akimpa nguvu sana Sharifu Haddad. Bali baada ya kurudi tena akapata uungwaji mkono mkubwa na Idi Amini, rais aliokuwa rais wa Uganda, alikuwa yuko karibu na yeye sana Idi Amini, mpaka alipohamia Jidda alikuwa akihudhuria katika majalis Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Akashirikiana na mabwana Ahlul Bait waliokuweko Uganda wakati huo, akiweko Al-Habib Abdul Qadir Al-Jufri bin Ahmad Al-Jufri, akiweko Al-Habib Ali bin Muhsin Al-Aidarus Abu Alama, akiweko babu yetu Al-Habib Said bin Abdullah Al-Bid. Na Al-Habib Said walishirikiana naye sana kwa upande wa Gharbi Nil, kutoka Arua, War, Iringa, Aringa, mpaka wakaingia Juba Sudani, mpaka wakaingia Zaire katika kufanya dawa kubwa. Al-Habib aliacha athari kubwa Uganda, mpaka leo ukienda Uganda utaona athari yake. Ameasisi misikiti ikiweko Masjidur Riyadh ulioko War, ikiweko Madrasatu Hayati al-Islam iliyokuweko Arwa. Riyadh na madrasa hii zote ziko Arwa. Akajenga misikiti sehemu za Aringa na akafungua yeye mwenyewe, ukiweko Masjidu Taqwa na Madrasatu Nur. Akafanya kazi kubwa sehemu kama zile, na leo ukenda kutembea sehemu kama zile utaona athari ya Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Yalompeleka ni yapi? Yalompeleka ni da'wa na ikhlasi na sidqi. Mwenyezi Mungu atupe baraka yake. Na katika aloyafanya Uganda alioa, na ndo kawaida ya Ahlul Bait. Wakenda Uganda naye akaoa, na bahati nzuri akapata na kijana ambao kwamba mpaka sasa yuko binti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nafahati zao, atupe barakati zao. Ya Uganda ni mengi sana kumwelezea Habib Ahmad, lakini ajabu tosheka ni kwa ni mtu amekwenda amezungumza Kiarabu, ameathiri watu wa Uganda wote, na alikuwa moyo wake mkubwa kutumikia Uganda. Alikuwa hata yeye akenda katika Rabita Al-Alam Al-Islami kwa ajili kuitumikia Uganda. Ameasiliana mpaka na wafalme wa Saudia kwa ajili ya kuitumikia Uganda, ikawa iwaletewa makontena. Hakuomba kwa nafsi yake, aliomba kwa ajili ya watu. Ndio kuna wakati mtu hutamani awe na pesa, sawa? Nani hatamani kuwa na pesa? Kuna mtu hufika wakati atamani niwe na pesa, na Al-Habib Ahmad alifika wakati akatamani kuwa na pesa. Na wakati huo ni wakati gani? Ataka kuitumikia Uganda, ndo akaandika kasida yake, alinni ridhan la sukhta alqahu ba'dahu wa fathan bi'irfanin wa dafaka. Ya Rabbi, nipe maalfu mingi. Tusemeni amina. Mwenyezi Mungu atupe maalfu mingi, atupe mapesa mingi. Lakini lengo lake lilikuwa lipi?
Ajudu biha fi kulli judin wa matlabin hamidin wa sa'yin fil anami sharifi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.